Habari ya wakati huu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Gwamaka Innocent. Ninatumai u mzima wa afya na unaendelea vizuri kabisa. Siku kadhaa nyuma nilipata kuzungumzia kitu kinachoitwa ni lazima ushinde mahala pasiri ili upate kushinda hadharani. Ni lazima upate kushinda mahala pasiri ili upate kushinda hadharani. Nalizungumza yale kwa sababu pigano kubwa na vita kubwa ya mtu haipo mbali na yeye. Pigano kubwa na vita kubwa kuu ya kushusha hatima ya kile ulicho nacho. Na hatima hii sizungumzii zile hatima ambazo tunaziwazia sisi vichwani mwetu. Nazungumzia yale mazingira ambao na vile vitu ambavyo Mungu aliviweka ndani yetu sisi wakati alipokuwa anatuumba kwa lile kusudio la namna gani tutaishi hapa duniani. Mungu aliweka hayo ni kama mchezo wa drafti. Mchezo wa drafti unategemea una visoda vingapi kulingana na kila aina ya chess. Lakini jinsi ilivyo, mfano nchi ya Tanzania, drafti lililolizoea lina visoda ama lina vichezesheo au lina vichezeo vipatavyo 12 upande wa huyu mtu mmoja na 12 upande wa mtu mwingine, kwa maana vichezesheo 24. Sasa madhumuni yangu ni nini kuwasilisha mfano huu? Ni kwamba bila vichezesheo hivyo 24 hakuna kitakachofanya kazi. Yaani mmoja akiwa na vichezesheo 6, akiwa na vichezesheo 8, alafu mwingine akawa na vichezesheo 12, huo mchezo hauchezeki. Mungu alipokamilisha kutuumba alikuwa anajua mchezo utafanyika, akiwa na maana ya kwamba wewe jinsi ulivyo umekuwa kama kile kichezesheo kimojawapo ambacho kipo kwenye drafti. Yaani bila ya hicho kichezesheo hakutokuwa na uwezekano wa kichezesheo kingine cha upande wa ng'ambo wa mchezeshaji mwingine aweze kucheza, kwa sababu hakujakamilika. Dunia ilikamilika pamoja na kuwako wewe hapo, ndugu unanitazama na kunisikiliza. Maana yangu ni nini hapa? Kila mwanadamu aliyeko chini ya jua alikusudiwa kupewa kazi maalum ambayo atakuja kuikamilisha ili mchezo huo uweze kukamilika. Natumia lugha ya mchezo ili tupate kuelewana, kwa sababu kuna wengine wanaweza wasielewe lugha ya maono. Ili kile lile maana yake ni kwamba huo mchezo ni sawa na kusema ili ile kazi ya Mungu ipate kukamilika. Maana yangu ni nini hapa? Kila mwanadamu unayemwona chini ya jua ana maono ambayo Mungu au ana kazi ambayo Mungu alimpa kufanya. Achana na swala la maono, tunaweza tukashindwa kuelewana. Ana kazi ambayo Mungu alimpa kuifanya. Kazi hiyo inaweza ikawa ni ya tofauti na mwingine alionayo, lakini wewe elewa una kazi ambayo uliitiwa kuifanya. Hauko hapa kwa kusudi la bahati mbaya. Siko hapa kutoa zile vitu au tanakali zinazozungumzwa kwa tanakali sauti zinazozungumzwa kwa kusema kwamba kama vile watu wanavyokuwa wanavyoitwa motivation speaker. Sipo hapa kufanya swala la motivation speaker. And si mtu wa namna hiyo. Yaani mimi si mtu wa namna hiyo. Ninachokijaribu kukiwasilisha hapa ni kwa uchungu, najaribu kuwasilisha kwamba Mungu alipotuumba kila mmoja na kusudi lake. Lakini yuko mpiganaji mmoja ambaye anapigana na sisi kila mmoja wetu hapa duniani ili tusikamilishe kile ambacho Mungu alikusudia. Na bato hiyo ipo ndani yetu sisi kila mmoja. Achana na kwamba binadamu wanazuia, lakini wa kwanza ambaye ni vita ni sisi ndani yetu. Utu wa ndani yetu ambao unatusumbua tusiweze kukamilisha haya. Ndio maana nilisema nyakati iliyopita kwamba shinda sirini ili upate kushinda hadharani. Na shida hii ipo ambayo chimbuko lake ni dhambi. Tusizunguke kona kona, tusifanye. Chimbuko lake ni dhambi. Na sikufokei wewe ndugu unanitazama huku kunisikiliza. Hapana. Kwa maana Kristo alikuja ili kuwafuata wenye dhambi. Hatukemei watu kukimbia kwa Yesu Kristo, bali kuwafuata wenye dhambi. Ikiwa na maana hata ile meza ya Bwana watu ambao wanaishiriki, yeyote mwenye dhambi anayejiona na dhambi na ni mkosa na amefanya mambo ambayo aidha anajiona hafai tena wala kupendeza, shiriki.
Ikimbilie, kwa maana humo ndani yake kuna ukombozi na uzima. Maana anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, mimi hukaa ndani yake. Kwa maana damu hii ni kwa ajili ya ondoleo ya dhambi, na mwili wake ni chakula chetu sisi. Kwa maana kwa kile chakula alichokula Adamu na kujiharibu mwili wake, ameleta chakula ambacho tukikila tutahuishwa. Riketes mediantra marianta sivonta mikatalia segese ziodiente. Maana yangu ni nini? Tangu leo dhambi yoyote ambayo unaihisi na kusumbua na kukufanya kila siku unasema nimerudia tena, nimekosea tena, nimeanguka tena na sifai tena. Brother, Paulo anasema hivi, dada, mama, kaka, mdogo wangu, babu yangu, baba yangu, mjomba wangu, ndugu yangu, rafiki yangu, hata unayenichukia kwa kuniona kwamba mimi ni adui yako. Paulo anasema, je, nitende dhambi kwa sababu neema ipo, kwa sababu najua nitasamehewa? Kama kawaida yangu sizungumzi tu na walio ndani ya mwili wa Kristo, nazungumza kwa wote wenye mwili. Hii ni kwa wote wenye mwili. Hata kazi niliyoitiwa sikuitiwa tu kwa walio ndani ya Kristo, niliitiwa kwa wote wenye mwili. Maana hata Mungu yeye mwenyewe anawataka wote wenye mwili. Ndio maana anasema hivi, kwa maana Mungu anawatafuta watu kama hao ili wapate kumwabudu. Kwa maana Mungu ni roho, na wao wamwabudu watu katika roho na kweli. Unanitazama, Mungu anatutafuta wote tulio na mwili. Hata alisema atamimina roho wake kwa wote wenye mwili, ambao ni wana na binti zake. Wana na binti zake. Lakini tusipoelewa hapa na tusipotoka hapa, hatutoweza pia kukamilika kuitwa wana na binti zake. Kuna dhambi zinatusumbua, kuna shida zinatusumbua ambazo hizo zinatufanya tusifulfill, tusitimilize. Utasema naongea kitu gani? Kwa maana ya kwamba kwa nini nakazia hapo? Ndugu, kuna matokeo ambayo hatuyaoni na tumekuwa tukilalamika, kwa nini kifanyiki? Kwa nini hakitokei? Kuna vitu vinafanyika sirini ambavyo vinatufanya tusishinde. Sijui kwa nini nazungumza hivi. Yamkini huko hata mtu mmoja ambaye Mungu anataka tufikie lengo mojawapo la kung'amuka hapa na tuweze kuja kuwa washindi. Ndugu yangu, shinda sirini. Shinda sirini, jiambie. Paulo anasema, je, nitende dhambi kwa sababu neema ipo? Hapana, bali nitakataa na kupinga. Maana yake ni kwamba nisiwe na ushirika na dhambi. Je, dhambi ipate kuwa na ushirika na mimi? Hapana. Ili kumpenda kwangu Mungu na kuthibitikaje? Ni kukubali kwamba dhambi haitokuwa na ushirika na mimi. Dhambi haitokuwa na ushirika na mimi. Dhambi haitakuwa na ushirika na mimi. Imenitesa vya kutosha, imeninyima furaha, imeninyima ujasiri vya kutosha, imenikosesha vitu vingi vya kutosha. Wewe unanitazama na kunisikiliza, amua ndugu yangu. Hebu tuamue ili tuthibitishe ulimwengu kwamba yes, inawezekana. Kila taifa litabeba msalaba wake, kila familia itabeba msalaba wake, lakini kila mtu atabeba msalaba wake. Tumekuwa tukilalamika hata mataifa yetu ya Afrika, kwa nini hayaendelei, kwa nini hayasogei? Si tu kwa sababu nyingine yoyote, kuna misingi haijafanyika, haijatatuliwa na kuwekwa sawa. Msingi huu unaanza na wewe, unaanza na mimi. Ndugu yangu, nakwambia haya katika jina la Yesu Kristo. Angalia na ukubali sasa kwamba dhambi haitakuwa na ushirika na wewe. Alipoumba Mungu alisema wawe na ushirika na sisi katika kutawala na kumiliki. Basi tusiwe na ushirika katika kutawala na kumiliki pamoja na dhambi ambayo itatufanya sisi tukapate kuanguka kwenye lile shimo la kuasi ambalo ni la shetani na malaika zake. Sizungumzi kukutisha, nachokuzungumza ni tuipate furaha kamili iliyo kwa Bwana wote. Kuna nguvu katika kuishi katika maisha ya ushindi, kwa kuanzia sirini mpaka kushinda hadharani. Nikutakie katika jina la Yesu Kristo wakati mwema na baraka njema. Amen.